Sifa.
Amen.
Jinsi alivyo mwaminifu, nami ndiyo mwaminifu kwake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo amenilinda, amenihifadhi na nafurahia. Sina jambo ambalo I don't complain. I just thank God. Namshukuru maana ametenda mengi, na zaidi ya yote ananiahidi makuu. Amen. Kwa hivyo ni Mungu mwema ambaye tunastahili kumwabudu. Kwa majina naitwa Cyrus Mweka kutoka Kibwezi. Huko ndio tunahudumu, huko ndio tunainua jina la Bwana, maana mahali popote uko ukimuita atasikia. Amen.
Amen.
Ukimuita yeye yuko karibu kwa wale ambao wanamuita. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru kwa siku ya leo kupata nafasi kunena nanyi. Sijakamilika kualiko, ni neema tu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo nanyenyekea kupewa madhabahu. Kwa hivyo mchungaji mahali aliko asikie kwamba tumenyenyekea kuhudumu chini ya madhabahu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sijui unajua tuko katika hii dunia na neno la Bwana ambalo tuliambiwa on Friday ni kuhusu neno ambalo ni Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana alinena nasi kutuambia mwanzo kulikuweko na neno. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tunataka kusisitiza tu hiyo, maana ndiyo chanzo cha kila kitu. It is the thing that drives us. Hiyo ndio inatusukuma kila siku, kila wakati, inatuongoza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo nataka kuongea na mtu ambaye ako na tumaini, mtu ambaye ako na maono mbele yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Natumai tuna communicate si wote tutumie Kiswahili, si ndio? Amen. Tutakuwa kwema. Aha. So tuanze kusema hivi. Kwa mfano wale ambao tumevaa shati ambazo ziko na buttons, si tunajua vifungo, zile vifungo tunafunga kama raba pale yangu nimevaa, lakini huku kwenyu kuna baridi. Amen. Imebidi niongeze sweta juu. Tunavaa shati ambazo zina vifungo hapa kutoka chini hadi juu, si ndio? Sijui kama ushaijipata mahali ukifunga ukafanya mistake kidogo, button ya kwanza ukafunga kwa shimo ya pili. Ushaijipata kitu kama hiyo? Kila button iko na shimo lake ambayo unafaa kufungia, si ndio? Sasa ukifanya makosa kwa sababu ya haraka, wale tuko shule ama tu ukivaa blouse nini, it is very normal, unaweza fanya makosa kama hiyo. Kwa hivyo ile ya kwanza badala ya kufunga mahali inastahili ufunge hapo juu, si ndio? Uende ya pili, uende hivyo, mwisho itakuwa aje?
Pande moja itakuwa refu, nyingine
Si ni ukweli? Utafunga ufunge ufunge ufunge, na mwisho ukuja kufunga, na ikiwa una kioo labda utaenda kuambiwa na jirani, utajipata pande moja iko juu na nyingine iko chini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa nini imekuwa hivyo huku juu? Kwa sababu kuna kitu ilianza tu huko chini, ilianza huko chini na ukakosa kurekebisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kitu kadogo tu, makosa kidogo ambayo ungerekebisha na labda hukujua, ukakosa kurekebisha kitambo. So you carry that next, inaenda tu hivyo, inaenda hivyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo maisha yetu yalivyo, hivyo ndivyo maisha yetu yalivyo. Kuna jambo ambalo unaweza fanya na mwisho wake ikusumbue baadaye. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kakitu kadogo tu ulifanya, labda ukiwa mwanarika, and then unabeba hiyo kitu inaendelea ikiprogress mpaka ukiwa mzee, jambo fulani inakusumbua kwa maana hukurekebisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini tunashukuru Mungu, maana Mungu wetu ni wa rehema. Ukishagundua makosa yako na ukiri, imagine yeye ni mwaminifu. Amen. Anafanya kila jambo kuwa upya.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tufungue kitabu cha Yohana 10. Mungu wetu ni mwaminifu. Our God is faithful. Yohana 10 kuna neno ambalo nataka tujadiliane hapa kidogo. Mnayajua. Yohana 10, tukianza tu mstari wa kwanza tukiteremka kidogo, Biblia inasema hivi: Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo. Yohana 10, naanza mstari wa kwanza. Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwee penginepo, huyo ni mwizi naye ni mnyang'anyi. Mstari wa pili, aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Mstari wa tatu, bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Mstari wa nne, Biblia inasema naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mstari wa tano, mgeni hawatambui, hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mstari wa sita, mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaambiwa yeye atakaye aingilie katika lango. Bwana apewe sifa.
Amen.
Iwapo kuna jambo fulani, kila kitu huwa iko na mwanzo wake. Hata kanisa kama hili lazima kuwe kuna mwanzo, kuna chanzo. Hatuwezi anza hata wale ambao unaona wanaendelea vizuri sana walianza mahali kama hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wakajenga mjengo ambao unampa nao Mungu utukufu. Kuna mahali ambapo unaanza. Kwa hivyo iwapo unataka mazao, iwapo unataka ufaidike, iwapo unataka kunufaika mwishowe, neno la Bwana inasema kuna lango ambalo tunastahili kupitia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna lango ambalo unastahili kupitia, na ukifanya makosa, kwa mfano hapa, ukipata mtu anakuja kuingilia kwa hii dirisha, huyo mtu utamwona aje? Anataka kuingia na kuna lango na dirisha lipo. Kuna sababu kuliwekwa dirisha. Dirisha haikuwekwa hapo tuingilie hapo, itaonekana ni kama akili zetu ziko na shida fulani. Kwa hivyo Biblia inasema ikiwa hautapitia kwa ile lango, basi wewe si mwenyeji, kuna shida fulani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Biblia inamuita mwizi, ni kama hauna mipango mizuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Iwapo misingi yako katika wokovu hautaweka Mungu mbele, maana yeye ndiye chanzo, yeye ndiye anatuunganisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ili tupate kumwona Baba yetu aliye mbinguni, njia tu ndiyo hiyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakuna shortcut, lazima tupitie kwake Yesu Kristo. Akasema, mimi ndiyo njia, mimi ndiyo lango, Na iwapo unataka kunufaika, iwapo unataka mambo yako yawe mazuri, pitia kwa hilo lango, usipitie huko kwa fence. Bwana apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema, teremka mstari wa pili, wa tatu, bawabu ni mlinzi, kumfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kondoo wanasikia sauti yao. Hata wale ambao sisi labda ni wakulima na unafuga, kuna ng'ombe, kuna lazima inakujua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lazima inakujua kwa sababu unashinda kuilisha, unaipa majani, unaipa maji. Kwa hivyo lazima imekuzoea na imekujua. Kwanza ikikukosa itaanza kupiga kelele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukileta mtu mgeni lazima kuwe kuna, kwa hivyo kuna iwapo tunataka maisha yetu kama vijana, maisha yetu yanawiri, ndoa zetu za baadaye zinawiri, kuna mwelekeo ambao Biblia inatupa. Bwana apewe sifa. Ni kupitia tu kwa hilo lango.
Amen.
Amen. Tunaambiwa njia ni mbili, hapo hakuna shortcut, na hiyo ndio inasumbua watu wengi. Unataka unufaike, unataka maisha ya jirani yako. Bwana apewe sifa. Na ujui the cost, haujui amefanya nini apate mambo mazuri, apate fedha, apate gari, wewe unakimbizana na yeye.
Amen.
Pitia kwa hiyo njia. Bwana apewe sifa.
Amen.
We don't need competition, hasa tukiingia katika mambo ya kiungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tukianza mambo ya competition, tunataka kujifananisha, tunataka tuwe bora kuliko wengine, hapo ndio tunapotea njia. Tuingilie katika hilo lango. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuingilie katika hilo lango, na ili yeye ambaye ndiyo mlinzi wetu atatusaidia, atatuepusha na mambo mengi. Yeye ndiyo mlinzi mwema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwake hakuna lisilopatikana, yote yako hapo, mradi tu tuhakikishe tumepitia kwa ile njia ambayo inatupeleka ama inatuongoza kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua katika in the book of Psalms, Psalms 14, nisomea Psalms 14 verse 2. Psalms 14 verse 2. Psalms 14, Zaburi 14. Zaburi 14.
Psalms 14 verse 2.
Yes.
Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Aha. Hebu rudia tena.
Psalms 14 verse 2. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Aha. Amen. Kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Kutoka mbinguni. Mungu anachungulia kutoka juu mbinguni. Mungu anatazama wakati kama huu, kutoka juu mbinguni. Mungu anaangalia na anaangalia aone nini? Biblia ya Kiingereza inasema to see if there is one who is wise. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kiswahili inasema ili aone
Kama kuna mwenye akili.
Mwenye akili. Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua tuliumbwa na mfano wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na akatupa akili. Amen. Ambazo tunastahili kutumia kujenga ufalme wa mbingu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akiwa juu mbinguni anachungulia na kutazama kama atampata mmoja mwenye akili.
Amen.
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 Si iwe ombi letu kwamba anapochungulia kutoka juu mbinguni atatupata. Amen.
Amen.
Atakupata, apate yeye kweli huyo dada ni mwenye akili mzuri. That man is wise. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapo mbele kuna kitu amesema, amesoma. Amesema nini ya part ya pili? Hapo tu the same verse.
Amtafutaye Mungu.
Ehe, eh. Ya pili ni Aone kama atapata mtu ambaye anamtafuta Mungu. Kuna mambo mawili kwa hiyo verse. Kutazama kama kuna mtu mwenye akili, mtu mwenye ako na busara, mtu mwenye anafanya mambo kulingana na neno la Bwana, mtu ambaye anayotenda mambo kumtukuza Mungu. Bwana apewe sifa. Hao ni wale ambao wameokoka.
Amen.
Kwa hivyo, kwa sababu alituumba na ili tumtumikie, anashangaa wakati mwingine na mambo ambayo tunafanya. Amen.
Amen.
Anashangazwa na wale viumbe ambao aliwaumba, wakawaumba na wakatoka katika ile imani, wakatoka katika ule mwelekeo ambao alikuwa ameweka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua wana wa Israeli walitolewa vizuri katika utumwa na ikafika mahali wakamsahau Mungu. Amen.
Amen.
Wakawa ni vinywa tu, wanamtukuza kwa vinywa, lakini matendo yao yako mbali na neno la Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo Mungu anapoangalia kutoka juu mbinguni, ingekuwa ni ombi langu kwamba atatupata.
Amen.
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 Na sio Sunday peke yake. Ambia mwenzako sio Sunday peke yake.
Sio Sunday.
Sio Sunday peke yake. Hata Monday, hata Monday akiwa juu mbinguni, angalii Sunday peke yake, hata Monday anaangalia. Amen.
Amen.
Kwani huwezi mtafuta Mungu ukiwa nyumbani? Inawezekana.
Ndio.
Unaweza mtafuta Mungu ukiwa kazini. Inawezekana, inawezekana. Kwa hivyo isikuwe tu ni Sunday tunamtafuta, acha iwe mtindo, let it be an habit kwamba tuko na hiyo roho ya kumtafuta Mungu. Tutamtafuta Mungu na njia mingi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yale mambo ambayo tunatenda yanafaa kutufuata, yale mambo ambayo tunafanya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo ni testimony. Hayo mambo yatatuambia kwamba unatafuta Mungu ama umemwacha Mungu. Kwa hivyo matendo yetu yaambatane na neno la Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Matendo yetu situfuate tu ule mtindo. Unajua katiba yetu ikiwa tumekubali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukishakubali basi, unajua kuna methali inasema maji ukiyavulia nguo sharti ushatoa nguo, kwa hivyo lazima sasa uoge. Tushakubali kwamba Yesu alitolewa ni kwa ajili ya maisha yetu, akatulipia gharama, basi situmfuate. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mambo yako mengi ambayo yanaweza tuondoa katika ile njia ya ukweli, lakini Roho Mtakatifu wa Bwana yupo kutusaidia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ako kututia nguvu. Wakati mwingine tunakuwa wadhaifu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unafika Sunday unasikia ni kama hata hiyo church sisikii, sina moral. Amen. Tusimwabudu Mungu tukitumia moods. Amen.
Amen.
Hatutaimba kwa sababu kuna vyombo, na wakati hakuna tunakaa tu, tuko tu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tusitumie moods zetu kumwabudu huyu Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ili tumuone huyu Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema yuaja hivi karibuni. Acha tuwe tayari. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tuwe na umoja. Amen.
Amen.
Nehemia. Nehemia, nifungulie Nehemia chapter 4. Nehemia chapter 4. Hapo mstari wa chini kidogo 17. Nehemia
Chapter 4 verse 17.
verse 17.
Watu wale waliojenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wale ambao walikuwa wanajenga ukuta, ikiwa tunajua hiyo story hapo nyuma venye ilianza, kuna mji ambao the territories ama ua lake lilikuwa limeharibiwa, na Nehemia hakufurahia na hiyo, na akaomba ruhusa aende akarejeshe ukuta wa huo mji. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wakati alikuwa anajenga huo mji, kuna watu ambao walikuwa wanamkwaza, Tobias na mwingine alikuwa anaitwa Sanballat.
Walikuwa wanawakwaza, hawataki hayo mambo, na hivyo ndivyo ilivyo. Kuna wakati mwingine unafanya mambo fulani, lakini kuna watu wanakurudisha na nyuma. Kuna watu sasa uliokoka wewe, tofauti yako na mimi ni nini? Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapatanga na challenge kama hiyo, wewe unajifanya hapa umeokoka, tofauti yako na mimi iko wapi? Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wako kutoka hata kwa Biblia wa kurudisha wengine nyuma. Kwa hivyo ni sisi tuwe na msimamo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Iweje tusimamie huyu Yesu? Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wa dunia hii ambao wanaishi maisha yao. Biblia inasema kuna njia mbele zetu, kuna njia mbele ya uso wa binadamu zinaonekana mzuri sana. Kuna mambo watu wanafanya, wanaona wananawiri, wanaendelea vizuri, wako na pesa, wako na all things, wamesoma, lakini mwishowe wanamaliza vibaya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sisi hatutakuwa kama hao, hatutamaliza vibaya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tutasimamia hii imani na tumuone huyu Yesu. Kuna thawabu, kuna zawadi ambazo zinawekwa kwa wale ambao watakuwa patient, wale ambao watasimamia imani yao. Kwa hivyo hao watu Biblia inasema walikuwa wanajenga, wakati walijua kuna adui, kuna watu wanawarudisha na nyuma, wakafanya decision kwamba wanajenga na bado mkono mmoja unafanya kazi, mkono mwingine uko na weapon wa kumzuia adui anapokuja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hata sisi tuwe hivyo, wakati tunafanya kazi, weapon yetu neno la Bwana litupiganie. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tusiache neno la Bwana. Wakati unaenda shambani, neno la Bwana tuweke ndani yetu, tuweke ndani yetu, na itatusaidia kushinda majaribu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wakati watu wako pamoja na mko na nia moja na Mungu pamoja, watu wanaenda mbali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Familia zinanawiri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watoto wanasoma. Amen. Kanisa linapanuka. In the book of Genesis, kidogo tu, chapter number, hiyo ni kuhusu tu umoja. Twende chapter 20, 22. Genesis chapter, sorry, na chapter 11. Kuna mnara ulikuwa unajengwa. Ujumbe wa leo nimekuja tu kukutia nguvu, nakuja tu kukutia nguvu. Chapter 11 verse 6. Chapter 11 verse 6, naomba nisomewe. Mwanzo.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Turudie tena.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Amen. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hawa watu, neno la Bwana Mungu akasema ni watu wa lugha moja, ni watu wa lugha moja na wamekuja kwa pamoja. Watu wa lugha moja wanaongea lugha moja na wanaelewana kwa urahisi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama hapa tumechanganyikana, kuna Wakamba sijui nini, kwa hivyo inatubidi tutumie lugha ambayo tunaelewana. Kwa hivyo kila mtu akiongea ile lugha yake, labda hatutaenda pamoja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini watu wakaonekana na nia moja ya kusimamia Kristo, nia moja ya kujenga huo mnara. Bwana apewe sifa.
Amen.
Basi Mungu mwenyewe anashuhudia hakuna jambo linaweza washinda. That unity, kuwa pamoja tu, kuamua kufanya kazi pamoja, kuamua kusimamia huyu Yesu, Kuamua kusimama. Unajua kila mtu ako na nafasi katika kanisa, labda huwezi hubiri, lakini kuna jambo fulani unaweza fanya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna jambo fulani ambalo unaweza fanya. Hivyo kila mtu akiwa kwa laini yake, hiyo ni watu wanafanya kazi kwa pamoja, na Biblia inasema hakuna ambalo wataanza liwashinde. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna jambo ambao wataanza liwashinde. Kwa hivyo siku ya leo ni ombi langu kwamba labda kanisa ni changa, amen, lakini wale tuko, wale ambao Mungu ameteua wawe waanzilishi, acha ikawe ushuhuda siku za baadaye, tukisema siku moja tulikuwa tunaketi mahali pazuri, lakini ona Bwana ametenda. Bwana apewe sifa. Hiyo
Amen.
itatimika ama itatimia iwapo tutasimama kwa nia moja, iwapo tutasimama na kunena na lugha moja. Bwana apewe sifa.
Amina.
Tumesema vikwazo viko, ndio, lakini kuna yule ambaye anatutia nguvu. Mambo mengine hata hatuwezi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mambo mengine hata hatuwezi. Amen. Hata kuomba hatujui, ni kusaidia. Mtu anaanza mahali, unaanza mahali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Roho Mtakatifu wa Bwana, maana yeye ndiye anatusaidia kuomba, anakusaidia. Leo unapata unaweza omba 1 hour, next unaweza siku 2. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anakufunza tu polepole. Hata mtoto anaanza tu mahali pamoja, unaanza hapo, anajua kutembea miezi fulani, anaanza kujishikilia, anaanza kusonga na meza, next unajipata unampata anacheza mpira. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo mtindo ulipo. Ni kubali, tukubali kwanza, ile ni nia. Unajua Mungu anaangalia nia, nia zetu, mioyo yetu, kusudi letu, our attitude. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuwe na nia, tuwe na nia na lengo na mwelekeo, na tuseme iweje sitatoka kwa hii njia, maana nimejua ukweli. Yeye ndiye nuru, yeye ndiye mwanga, na familia zetu utaona mabadiliko. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiki kijiji utaona mabadiliko kwa sababu yako tu, matendo yako mazuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tutasimamia Mungu na ili tubadilishe. Si mapenzi ya Mungu vijana kupotelea katika pombe, si mapenzi ya Mungu wazee kupotea, si mapenzi ya Mungu wasichana maisha yao kuisha tu hivyo. Mungu alituumba na kusudi, na kusudi lake ni tuwe na mwisho mzuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kanisa ambalo ni wewe na mimi, tuko na jukumu la kumtetea. Tusikae kama wao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanaposhangilia tusishangilie kama wao. Amen.
Amen.
Kazi yetu ni kuingia na kuomba na kutabiria familia. Unasema huyu mtoto wangu atasoma na atakuwa mtu mwema, atafaulu maishani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuwe na hiyo nia, tuwe na hiyo nia, maana kuna yule ambaye anatuwezesha. Tunanena hayo kutumia imani. Unajua imani ni kitu fani sana. Sijui kama ushaifika mahali maybe unataka kufanyiwa kazi na mtu, unataka kufanyiwa kazi na mtu na unafika mahali unauliza nani anaweza, labda simu, nani anaweza tengeneza simu? Labda unajua watu ni wengi wako, lakini unaambiwa kuna kijana amefungua pale kwa kona na mwingine pale, lakini kuna mwingine ako katikati. Unasikia kuna mwingine mzuri kushinda, na si eti hao wengine hawezi tengeneza. Kuna imani. Unaenda hospitali na mimi nikikosa kupata yule daktari fulani, huyo ndiye anatibu. Imani na inafanya kazi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuwe na imani na huyo Mungu. Kuna siku nilienda kutembelea kazini yangu huko Kitengela, na nikaenda na siku ya kwanza, siku ya pili na sikuwa mgonjwa. Siku ya pili asubuhi nikawekewa maji kwa karai, nikabeba, na nikifika bafu nikasikia kitu sijui sielewi, kizunguzungu, kuanguka. Terrible. Na uko kwa wenyewe na unajua hauna ruhusa, huna uhuru. Kuna uhuru fulani huwa hauna ukiwa kwa wenyewe, si ndio? Hai, nikaambia Mungu hapana, hii haiwezi fanyika hapa, hii haiwezi fanyika hapa. Nilisikia kitu kibaya. Immediately Na nikangojea kama nitasikia tena hivyo, hiyo kitu ikaisha kabisa. Imani, unajua huyo kuna Mungu, kuna Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio tunasema imani. Unafanya jambo kwa imani, it will work. Labda wengine wamejaribu ikakataa, lakini wewe imani, uko na imani kwamba it is possible. Maana kuna mtu ametuambia, anatuuliza ni nini hilo ngumu, ni nini hiyo, nini hiyo ngumu, nini ni shida gani hiyo hawezi kutoa? Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni shida gani? Anauliza ni nini, nini hiyo haiwezi fanyika. Neno la Bwana linatuhakikisha hakuna jambo ambalo ni ngumu mbele za Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Mungu wetu ni muweza, Mungu wetu ni muweza. Amen.
Amen.
Ile tunakamilisha nayo ni kusimamia ili haya mambo yote yaje kutimia, lazima tuwe waaminifu, lazima tuwe watakatifu, lazima tupigane na dhambi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana kuna mambo ambayo tukifanya, hata tuwe tunafanya nini, yanakuwa yanaturejesha nyuma, yanaturudisha nyuma. Nisomewe hii. Kuna mstari nataka nisomewe hapa, inatuonya kuhusu dhambi. First John, Yohana wa kwanza fungu la kwanza mstari wa 6. Yohana wa kwanza kule nyuma, waraka wa Yohana, First John chapter 1 verse 6. Tuone jinsi dhambi inaweza kufanya ama kutuondoa katika njia za Bwana.
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
Rudia tena tusikie.
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno la Bwana linasema if we say we have fellowship with him and we walk in darkness, tunatembea gizani, tunatembea gizani na tunasema tuko na uhusiano, tuna ushirika. Biblia inatuambia tunanena uongo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaongea uongo. Kwa hivyo sin ama dhambi inaweza tutenga, inaweza haribu ule uhusiano wetu. It breaks the relationship with God, our relationship with God. Sin breaks the relationship, ule uhusiano. Kuna rafiki na marafiki wako na viwango. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza kuwa na marafiki lakini kuna jambo fulani huwezi ambia rafiki fulani, lakini kuna rafiki uko very open, huyo unajua huyo hata nikimwambia nini.